Sana mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki kipya kabisa. Ni kipindi ambacho kinaitwa Ukweli Kuhusu Afrika. Ni kipindi ambacho kimedhamiria kuja kuiandika upya historia ya bara la Afrika. Na leo basi, mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki tunayo mada hapa ambayo ina mgeni ambaye ataweza kabisa kuizungumza vizuri na kuchambua kwa uhakika vizuri kabisa. Na huyu mgeni si mwingine bali ni mtaalamu ama mtafiti wa masuala ya mila, desturi, lakini pia ni mwana sanaa jadiia. Kama vile haitoshi, ni mkufunzi mwandamizi katika chuo cha MSTCDC kilichopo Usa River mkoani Arusha. Na mada yetu basi inasema umuhimu wa miiko ya jamii mbalimbali. Ile miiko kama mnajua, tuna miiko usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Hiyo ndio miiko ambayo tutaizungumzia. Na kama nilivyowaambia, basi tuna mgeni ambaye atalizungumza hilo. Lakini siko peke yangu, mimi ni mwandaaji tu na mtangazaji ama msimulizi katika kipindi hiki. Ninawapiga picha mahiri kabisa Eli Huruma, Stanford Chao pamoja na Vinold Mkenda pamoja na msanifu wa kipindi hiki Catherine Molel, ambao wote kwa pamoja wanashirikiana kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia katika ubora wa hali ya juu. Naam, na bila kupoteza wakati sasa nimkaribishe sana mgeni wetu Daktari Joachim Kisanji. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Habari za kazi?
Habari za kazi njema, Mungu anajalia. Kama unavyoona mambo ni mazuri sana. Labda bila tu wameshajua wewe ni nani na sasa wanatamani kusikia zaidi kutoka kwako.
Naam.
Labda utuambie katika hapa mwanzo tunapoenda kuanza kipindi chetu hiki, ni nini haswa kilikuvutia ukajihusisha na masuala ya mila na desturi na si masuala mengine, ilhali kuna mambo mengi tu ya kufanya na ya kusomea katika maisha ya wanadamu ya kila siku?
Ndiyo ndugu mtangazaji, Bwana Edward Nko. Katika maisha kila wakati mtu unafikiri jambo ambalo hilo linaweza likakusukuma au hata mazingira yanaweza kasababisha wewe ufanye jambo fulani. Sasa katika suala hili tunalolizungumzia la miiko, ninaweza kusema kuwa kuna kitu kilichokuwa kinanisumbua kichwani, hasa kitu cha kinachoitwa utambulisho, mtu kujitambua yeye ni nani. Basi siku moja wakati nikihangaika na hili, nilizungumza na mwalimu wangu anaitwa Profesa Sengo. Yeye akaniambia, haya ni masuala ambayo kama unataka hili jambo kulijua kwa kina, basi anzia kujishughulisha na mambo ya miiko, methali na misemo mbalimbali ambayo ndiyo chimbuko la utambulisho. Bila kujitambua huwezi kujua nini kinachoendelea, umetoka wapi, unaelekea wapi.
Asante sana. Kwa hivyo alikupeleka kwamba ukishajua miiko na methali za jamii mbalimbali ndipo utaweza kujitambua. Na labda sasa mtazamaji wetu ana hamu ama shauku ya kujua sasa nini maana ya hilo neno miiko au mwiko ni kitu gani? Mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako daktari, karibu.
Sawa, mwiko ni katazo. Ninaweza kutoa mfano rahisi sana ambao kila mmoja wetu kila siku anatarajia kuuona. Kwa mfano, dereva. Kwa hapa Tanzania, dereva anaendesha kwa kupitia mkono wake wa kushoto. Kama barabara imechorwa, atapita mkono wa kushoto. Kwa hiyo kwenda kinyume na hapo, amevunja mwiko. Kwa hiyo huyu atapambana na sheria. Ukifika kwenye taa za kuongozea magari, utaona taa nyekundu. Kama ikiwaka tu, huhitaji kuuliza, utasimama. Kwa nini unasimama? Kuna kitu ndani yako ambacho kinakupa dhamira kuwa hapa sipaswi kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyoonekana. Lakini sasa kwa kutafsiri kamili miiko kwa maneno ambayo yanaendana na fasihi. Tunapoingia kwenye swala zima la fasihi, ndipo unapokuwa na ule utaalamu wa kutumia maneno katika kufasiri maana au mambo yale ambayo mtu anapaswa kuyafanya.
Nitakurudisha nyuma kidogo katika maelezo haya yanayoyatoa. Sisi masuala ya ufundishaji wa mila na desturi hapa katikati yameyeyushwa. Kwa hiyo hata katika mitaala tunapozungumzia juu ya miko, watu wengi wamesoma mpaka vyuo vikuu, lakini hakuna aliyejifunza miiko. Miko, ukitaja mwiko, mtu anakupeleka kwenye ushirikina, anakupeleka kwa vitu vibaya vibaya tu. Kwa hiyo lazima tuanze kujiuliza, kwa nini hivi vimetafsiriwa huko na visitafsiriwe kisayansi? Kwa hiyo hapo ndipo tunapoanza huu mgogoro au tunapotaka kurudi ili tupate misingi halisi ya mwiko ni nini na unakataza nini na kwa nini unakataza.